Mfupi wa William John Malecela ambaye kwa asilimia kubwa, kwa sababu yeye alikuwa mwanamitandao, wasifu wake mwingi sana mnaujua, ila hapa kama familia tunatoa wasifu mfupi ili walau kwa yale ambayo mlikuwa hamyajui ya familia nanyi mkayajua. William John Samuel Malecela alizaliwa tarehe 25 Machi 1961 katika familia ya mzee John Samuel Malecela akiwa mtoto wa kwanza. Alipata elimu ya msingi Mvumi na baadaye akahamia Dodoma mjini kupata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Mazengo ambayo kwa sasa inajulikana kama St. John's University, ambapo katika shule hiyo ya Mazengo alimaliza kidato cha 4. Baada ya hapo alienda Marekani ambako alipata shahada 2 na kuendelea kuishi Marekani. William John Malecela alirudi Tanzania mwanzoni mwa miaka ya 2000 na kuendelea na kazi zake binafsi, ambapo aliweza kufungua mtandao wa kijamii uliojulikana kama LEMUTUZ Online TV, ambaye yeye ndiye aliyekuwa mkurugenzi wa mtandao huo. William John Malecela alifanikiwa kuoa mke na kupata watoto wawili ambao ni Agapeo pamoja na Noela, ambao wote hawa wanaishi Marekani, na kwa bahati mbaya leo hatunao, lakini siku za usoni tunategemea tutakuwa nao kwa sababu ya kushindwa kupata ndege ya haraka. Tokea mwaka 2015 marehemu alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo lililopelekea kupata matibabu nchini India na kurudi nchini. Hata hivyo, aliendelea na matibabu ya mara kwa mara katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Tarehe 14 mwezi wa 5 asubuhi, marehemu alipata shida ghafla, alizidiwa na kukimbizwa katika hospitali ya karibu ya Mnazi Mmoja. Alipokelewa pale mapokezi. Wakati wakiendelea kumchunguza, waligundua tayari alikuwa amekwisha fariki dunia, na baadaye mwili wake ulihifadhiwa katika hospitali ya Muhimbili. Shukrani. Familia inapenda kutoa shukrani kwa wote, kwa maana ya hospitali ya Jakaya Kikwete, kwa maana ya Muhimbili, lakini pia kushukuru kwa wote mmoja mmoja ambao katika ugonjwa wake mlitusaidia, mlimlea, mlimsaidia katika matibabu yake. Familia kwa ujumla inatoa shukrani zake za dhati kwenu wote. Tusingeweza kuwataja mmoja mmoja. Tutakumbuka huko nyuma Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 aliwahi kusaidia matibabu yake India. Mheshimiwa Rais wetu wa sasa naye pia amewahi kusaidia hili, lakini wote mmoja mmoja hatutawataja. Kwa ujumla tuseme shukrani kwenu na Mungu awabariki sana. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Amen.